Mambo vipi, inakuaje? Kama kawa, mimi naitwa Chris Favors. Hii hapa ni SnS, karibu tena kutazama interview nyingine. Na utaratibu ni ule ule kwenye sehemu ya comments, niambie unatazama interview zangu ukiwa nchi gani. Tunafahamu tunafanya vizuri duniani, au sio? So kama uko Marekani, uko Ulaya ama nchi yoyote ile ambayo unatazama interview hii, nitaenjoy sana kusoma comment yako hapo chini. Lakini pia nikukumbushe kwa wewe ambaye bado hujajiunga kwenye membership, make sure unafanya hivyo kwa sababu kuna vitu vingine vya ziada ambavyo unavipata hapa. Utaratibu ni mwepesi sana. Hapa kwenye description kuna link ambayo itakupeleka moja kwa moja kwa ajili ya kujiunga na hiyo VIP membership ya hapa SnS. So unaweza ukachagua VIP 1 ama VIP 2. VIP 1 ni $1 na VIP 2 ni $5 kwa mwezi. So unaweza ukajichagulia package ambayo unataka hapo na and then tukaendelea kupatana huko pia kwenye engo nyingine hiyo ya membership. Leo niko na Platform, miongoni mwa wanamuziki ambao wanafanya vizuri sana kutokea hapa 255. Generation mpya ya kisasa kabisa na amekuwa akifanya poa. Inakuwaje mzee?
Bwana poa kabisa bro.
Heri.
Heri kabisa.
Hatujawahi kukutana mimi na wewe macho kwa macho, lakini nimekuwa naona unachokifanya and I'm very happy kwa sababu naona mambo yamebadilika sasa hivi.
Kabisa. Yeah.
Kumekuwa kuna kizazi hiki kipya kimeingia na kina wasanii wengi ambao wanafanya poa ukiwemo wewe pia.
Yeah, kabisa.
Maisha yanaendaje ya muziki?
Maisha ya muziki alhamdulillah. Mungu ni mwema kwa kweli, kwa sababu tulipotoka na tulipo sasa hivi ni tofauti. Tunalala pazuri, hatuangalii tena TV kwa jirani kabisa.
Yeah. Mambo yamebadilika. Safi sana ese.
Yeah.
Mwaka ngapi sasa hivi kama nakumbuka vizuri?
Huu ni mwaka wangu wa tatu.
Watatu.
Yeah.
Lakini so far so good.
Yeah, sure.
Okay, hongera sana kwa kutengeneza hits nyingi sana ambazo zimefanya poa pia.
Yep.
Miongoni mwa kazi ambazo naweza kusema hazikosekani kwenye playlist za watu wengi ni kazi zako pia.
Yeah.
Una wimbo wako mpya unaitwa hivyo, tutakuja kuzungumza baadaye kuhusiana na hiyo ngoma.
Yeah. Yeah.
Lakini nataka unipatie tathmini yako kwa mwaka jana 2022.
Yeah.
Unaionaje nafasi ya Platform kwenye muziki wa Bongo?
2022 ni mwaka ambao Platform ameweza kusogea nafasi ambayo alikuwa anatamani kufika. Na nadhani imekuwa kama mpango wangu au mpango wetu as a management, Platform inapofikia mwisho wa mwaka ama mwaka unapokaribia kupinduka, basi Platform apinduke nao.
Yeah.
Ilikuwa 2021 tukatoa Vitamu ikafanya vizuri.
Sana.
Tumekuja 2022 tukatoa Fall ikatubadilisha pia.
Noma kabisa.
Kwa hiyo imekuwa kama mikakati mizuri kwa management ambayo wameiandaa kwa Platform, na namshukuru Mungu 2022 ilikuwa nzuri sana na ulikuwa mwaka wa kipekee kwa Platform, na ni mwaka ambao nimepata shows nyingi.
Sana.
Yeah.
Fall imefikisha zaidi ya views milioni mpaka sasa hivi.
Yeah, sure.
Sio jambo rahisi sana.
Yeah, kwenye upande wa YouTube, lakini kwenye audio ina milioni 6 na kitu.
Yeah. Kwa maana ya total streams
Toto inafika milioni 15.
15. It's not a joke, kwa wimbo mmoja tu.
Yeah. Yeah, mmoja.
Noma sana.
Yeah.
Okay. Najua kuna mengi sana ambayo umekutana nayo, lakini mimi kitu ambacho nimekipenda kutoka kwenu nyinyi, nazungumzia generation yenu.
Yeah.
Naona kama mna umoja sana, kitu ambacho hatujazoea kukiona kwa wasanii kwa miaka hivi karibuni, especially wakubwa ambao mmewakuta kaka zenu na nini.
Yeah. Sure.
Unafikiri kwa nini kwenu imewezekana na hakuna hizo masuala ya wivu na vitu vingine?
Kwanza naamini ni namna ambavyo tunazungumza. Ni namna ya mawasiliano baina yetu.
Yeah.
Imekuwa rahisi kuona kwamba cha mwenzako pia ni cha kwangu nikisupport. Kwa sababu naamini ninaposogea mimi basi hiyo nafasi naweza nikaitumia kumsogeza mwingine. Anaposogea fulani anaweza akatumia nafasi kunisogeza mimi. Yeye ana mashabiki wengi inawezekana kuliko mimi. Anapoposti kazi yangu kuna mashabiki wataniona ambao hawajawahi kuniona. Kwa hiyo tuliamini kwamba sisi wenyewe tukianza kuonyeshana support tutafika.
Okay.
Then wakubwa wakifuata sawa, lakini support ilikuwa ianze sisi wenyewe kwa wenyewe.
Okay.
Yeah.
Yeah. Miaka mitatu lakini ndio hivyo, maisha yanaendelea and everything is okay.
Sure. Yeah.
Nyumbani wanakuita nani? Ama mashabiki zako wanakuita Platform?
Hapa nyumbani najulikana kama Suleiman.
Suleiman.
Yeah.
Asili yako wapi?
Tanga.
Wewe Mtanga.
Yeah.
Noma sana.
Yeah.
Na kwenye familia yenu mko wangapi?
Yeah.
Maana leo nataka nikufahamu vizuri. Mimi naye ndo mara ya kwanza nafanya interview.
Yeah, kwenye familia mimi ni mtoto wa tano, tupo sita.
Okay. Mpo sita.
Yeah.
Wangapi? Watano kwa okay.
Tupo sita, ni mtoto wa tano, yeah.
Katika sita, watano. Wa kiume mko ngapi?
Wawili.
Kwa wengine wote ni wa kike.
Wa kike.
Wote wapo Tanga ama wengine wanafanya nini?
Mkubwa yuko Musoma, mwingine yuko hapa Dar, mwingine yupo Kenya, mwingine yupo Tanga, ambaye mdogo wetu wa mwisho.
Okay. Aha. Okay.
Yeah.
Wakati umeingia kwenye muziki kuna mengi sana yalitokea.
Yeah.
Mimi nimeanza kuona pia kipindi cha sijui ilikuwa ni mahusiano ama ilikuwa ni nini na Ruby.
Yeah.
Utaniambia kama ilikuwa ni mahusiano. Lakini pia nataka kufahamu mchango wa Ruby kwenye career yako.
Nadhani kazi ndio imesababisha tukaonekana.
Kama mna mahusiano.
Yes, kwa sababu kama naamini kazi pia ingekuwa mbaya, watu wangefuatilia, wasingeweza kufuatilia. Labda angefuatilia tu labda Ruby amepost kitu fulani, sio? Lakini kazi imesababisha watu waone, nini kinaendelea? Sio, kwa sababu hata picha tulizokuwa tukipost ni picha ambazo tulikuwa location.
Yeah.
Picha zilianza kutembea picha hizo. So naamini kazi ndio ilisababisha watu kujua platform iko na yeah.
Ruby. Okay. Unaonaje mchango wake kwenye career yako?
Yeah, ameonyesha mchango mkubwa na kazi tulioifanya pamoja, nadhani Vitamu ndo ilifanya vizuri zaidi.
Ifanya vizuri zaidi.
Kwa hiyo ile combination au chemistry ilikuwa kubwa na mchango wake umeonekana.
Okay.
Yeah.
Kitu kikubwa ni kwamba umeprove kwamba haikuwa ni ganda la ndizi, kwa sababu mambo yamezidi kuwa makubwa baada ya pale, huku slow down.
Yeah. Yeah, sure.
Umetengeneza hits nyingi hata baada ya pale.
Yeah, kabisa.
Au sio?
Yeah.
Kuna story yako na MARIOO, watu wengi najua wanaijua hiyo.
Yeah.
Na sipendi kuirudia kwa sababu labda sio nzuri pia kuzungumza mara kwa mara.
Yeah.
Kwa ambao hawakufahamu kidogo sana, inaonekana kuna kipindi kama ulimletea jeuri MARIOO kwa ilivyokuwa inazungumzwa.
Yeah. Yeah.
Nataka kuelewa iliwezekanaje MARIOO akaja kuwa mshikaji tena na sasa hivi umefanya ngoma 4, umefanya vizuri na unamsupport anakusupport pia.
Yeah. Yeah.
Hii kitu iliwezekanaje?
Nadhani mwanzoni nilikuwa nafanya na timu nyingine ambayo management nyingine ilikuwa inaitwa Dreamcash. Timu ambayo nilikuwa nafanya nayo, sikuwa na watu labda ambao tunaweza tukakaa sehemu tukaongea hivyo akakuelekeza hivyo. Unajua zamani nilikuwa bwana tunataka tutoe wimbo, kwa mimi mwenyewe nakuaga na plani zangu, bwana hivi na hivi na hivi, unaelewa, kwenye kujiongeza.
Yeah.
Lakini tulivyomalizana na management ile, nikaja kuwa na management nyingine ambayo ni PNP.
Okay.
PNP sasa ukiangalia PNP washikaji walioko maana ni washikaji, ni brothers, unaelewa? Sio kwamba ni vibosila au vipi. Ni wana tu wameamini katika kipaji changu wakasema tumsupport.
Yeah.
Kwa hiyo ukiangalia wana ambao wako hapa PNP Pambana Pose ni watu ambao ni family na Aba Music.
Okay.
Ushaelewa? Kwa hiyo kitu kilichokuja kutokea ni kwamba Aba na Edson ni watu ambao ni washikaji, yani wameanza kusapotiana kitambo.
Okay.
So wakati Edson yeye anawaza mimi kunisupport, Aba naye alikuwa anaona. So nakumbuka ilikuwa project ya Baby kabla hatujaifanya, Aba alimcheki Ed akamwambia inabidi tukae bwana dogo ana kitu tumsupport, lakini inabidi wamalize tofauti zao.
Yeah. Okay.
So unaelewa? Yeah. Edi akaniambia bwana, mimi naongea na Aba hivi na hivi, lakini inabidi mmalize nyinyi wenyewe wasanii. Nyinyi wenyewe wasanii mkimalizana vinyongo vyenu, basi sisi tutafanya kazi. Nikamwambia sawa basi mimi nitatafuta siku nitamcheki ndugu yangu. Na imagine miaka miwili mimi sijai kuongea na MARIOO.
Wow.
Yeah, hatujai kuongea kabisa. Yaani hatujai kuongea wala kukaa hivi.
Hamjawahi kuongea kwa sababu hamkuwa na mazoea ama kwa sababu ya maelewano?
Yeah. Yaani kuanzia zile mushkeli hatujai kuwa na mazoea wala maelewano.
Kabla zile mambo kutokea mlikuwa mna mazoea?
Nakumbuka nilikuwa studio kabla sijatoa wimbo wangu wa Chuki wa kwanza, ambapo nilivyozitoa hizo ngoma hapo katikati ndo zikatokea zile mambo. Nilivyokuwa naziandaa zile project, MARIOO alikuwepo pia. Yaani alikuwa anakuja studio hapo.
Okay.
Unaelewa? Kwa alikuwa ananiona tunapeana hai inakuwaje fresh fresh, unaelewa?
Okay.
So nimekuja kuachia zile nini, ndo zile vitu nazo zika happen. Kwa hiyo ikawa kama umbali ukaongezeka tena. So unaelewa? Kwa after hapo nakumbuka nilienda studio pale kwa Aba pale.
Yeah.
Kufika ili tuongee sasa ili tuwe as a team.
Mambo yaishe.
Yes. Lakini wao hawakupanga kwamba MARIOO njoo bwana studio onge na Plat. Wao wenyewe wamesema nyinyi mtatafutana wenyewe.
Okay.
Then sisi tukijua mmemalizana fresh. Kwa hiyo bahati nzuri siku ambayo nimeenda studio pale, MARIOO naye alikuwa anakuja studio.
Hapo bado hujamtafuta.
Hatujatafutana. Alafu ndo the first time tunaonana.
Okay.
So nikasema sasa leo kinawaka.
Okay.
Unaelewa? Na no hakika Aba alikuwa hajamwambia MARIOO bwana dogo atakucheki malizane. Na hakika alikuwa hajamwambia. Kwa hiyo ilikuwa yeye mwenyewe surprise kwamba atanikuta pale. Yaani yeye mwenyewe kunikuta pale ilikuwa surprise kwake.
Okay.
Umeelewa? Kwa hiyo kaja pale, nikamuona kwanza matumbo yakakatika kwanza. Nikasema leo kinawaka. Kuja pale mwana alikuwa peace tu.
Yeah.
Inakuwaje fresh kama kawa kama kawa, akakaa zake pale. Sasa mimi najiongezaje hapa mtu mzima?
Inabidi uanze sasa kwa sababu ndio uliyataka mwenyewe.
Hey.
Yeah.
Sasa kilichorahisisha bwana, kuna producer wa hii beat ya Fall, alofanya ngoma ya Fall.
Yule jamaa kidogo tulikuwa tushaanza kuongea pale, yani tulikuwa tunaongea ongea tu wenyewe. Akawa ameplay beat kabla sijamwanza MARIOO.
Okay.
Akawa ameplay beat ya 4. Mbona beat kali mwanangu? Akaniambia kali kama unapita pita. Sasa wakati napita pita pale na najaribu kupita sub melody hivi, MARIOO akawa amenyanyuka ameenda ndani studio kule.
Mm. Okay.
Yeah, kuingia studio sasa nikawa napita pita, nikawa nimeandika verse. Kuandika verse bwana noma hiyo. Sema mtoto wewe mtoto mjinga mjinga wewe. Umeelewa?
Yeah.
Akasema mtoto mjinga mjinga sana. Hiyo sema noma, nikamwambia tuue basi ndugu yangu, au sio? Tutaua basi. Akaniambia hivyo, tutaua basi.
Yeah.
Nikasema kama ni kweli sawa. Baada ya pale nikamwambia Mila Pro basi njoo mimi niingize faster kabla MARIOO hajaondoka.
Okay.
Ili kama anaisikia isikie hapa hapa.
Mm.
Mila Pro akaingia studio, tukafanya ile nataka kuanza tu kurekodi, mwamba huyo naye anasepa.
Ah.
Lakini sasa alipokuwa anaondoka akarudi, oya hebu rekodi alafu tanitumia.
Okay.
Nikasema afadhali. Kwa hiyo akawa ameondoka. Mimi nikarekodi pale verse ya kwanza na chorus nikamtumia. Kwa hiyo mimi sikuwa nawaza pia kama atakubali au vipi tutasumbuana, si unaelewa?
Mm.
Yeah. Kesho asubuhi akanipigia. Eh bwana niko studio njoo.
Mm.
Kwa hiyo nikaenda tena. Yaani imefanyika faster faster, yani mwenyewe sikutegemea, na ukiangalia tulikuwa kwenye uhasama, si unaelewa?
Yeah.
Yeah, kwa hiyo kuanzia hapo chuki vinyongo akanichukulia kama mdogo wake sasa familia, yes, tukawa tunaendelea na mpaka kwenye video ka support sana.
Okay.
Yeah.
Wow, na naona ni mtu ambaye yuko proud sana na ukuaji wako kwenye muziki kwa sababu naangalia namna ambavyo mna interact kwenye social media, it's all love.
Sure. Yeah. Kabisa kabisa.
Okay.
Yeah.
Mwaka jana kuna kipande ulishare, ulitease.
Yeah.
Sijajua nani kamshirikisha mwenzake kati yako na RAY VANNY.
Yeah. Ile ni mimi.
Ni wewe umemshirikisha.
Ni mimi, yes, RAY VANNY, yeah.
Ngoma inatoka lini?
Bado nadhani management zikiwa fresh goma litatoka, kwa sababu RAY VANNY ni mtu ambaye ana love na hiki kizazi sana.
Aha. Yeah.
Yaani RAY VANNY, yes, yani ni mtu ambaye sio mkunjaji.
Ndio pia hata comment yake na nini. Mm.
Shelo, kwenye ukweli anakwambia hapa mdogo wangu fanya hivi, hapa tufanye hivi. So kwa hiyo anytime mambo yakiwa fresh goma litatoka.
Okay. Mhm.
Yeah.
Kwa ulichokiandika ni kama ulikuwa unataka mambo yaende, upande gani unakwamisha?
Tayari tulisha
Upande wake ndo kidogo imekuwa kuzito ama ni nini?
no, hakuna sehemu iliyokuwa kuzito, lakini zaidi ni kwamba unajua kila project zina muda wake.
Mm. Yeah.
Yaani kila aina ya ngoma kuna muda wake.
Okay.
Yes, kwa hiyo time ikifikia nadhani tutatisha.
Mhm.
Lakini si kwamba kwenye kile kipande nilivyoposti brother hivi na hivi. Yaani tayari tulishafanya, kulikuwa kuna conversation mimi na yeye.
Okay. Mm.
Kwa hiyo tayari tulishaongea. So ile siku wakati na kiposti kile ilikuwa kama usisitizio.
Yeah, mkazo na mashabiki pia wajue kuna jiwe alijatoka lipo huko ndani.
Unaelewa? Yeah, sure. Yeah, kabisa.
Yeah.
Yeah.
Okay. Nieleze vibe ilikuwaje studio kufanya naye kazi na vitu vingine. Hakukusumbua kumpata?
No, siku ambayo nimeenda studio kwa sababu ule wimbo mimi nimeuandika.
Mm. Okay.
Ule wimbo ambao umeusikia pale, nimeandika wimbo wote.
Mm.
So unaelewa? Kuandika wimbo kwa sababu inavyokuwa unapo mconvince mtu kwenye collab, unaandikaga wimbo wote. Then unamtumia. Yeye kama atapenda kilichopo, atatoa, ataongezea chochote kile. So baada ya kuposti pale akaniambia uje studio. Nikaenda studio.
Mm.
Kufika nadhani ni siku ambayo alikuwa na show. Alikuwa na show ile siku.
Okay.
So unaelewa? Nadhani kuna sehemu nilishare Insta story. Tulikuwa studio. So wakati tunataka tuimalizie ile project, akapigiwa simu anatakiwa kali akafanya sound check siku ile pale.
Okay.
Kwa akaniacha pale studio, akaniambia basi mimi naomba niende nini sound check, alafu nikirudi tutafanya.
Mm.
So kutokana na hizo mambo pale project ikawa kidogo imesheka.
Okay.
Yes, lakini anytime kila kitu kita.
Itakuwa sawa.
Yeah.
Can't wait kusikia kwa sababu najua unyama wako, lakini pia RAY VANNY, so I hope itakuwa ni mmoja wa ngoma kali sana.
Yeah. Yeah, sure. Kabisa. Kabisa.
So una ngoma mpya Wivu na umetoa lyric video peke yake.
Yeah. Yeah. Yeah.
Official video itatoka? Maana naona kama umemaliza kila kitu pale ndani.
Ya wengi wananiambia bwana lyrics inaonekana tayari ushamaliza.
Mm.
Yeah, na utaratibu bwana wa mwaka huu platform kila baada ya mwezi atakuwa anatoa ngoma.
Jiwe kila mwezi.
Kila mwezi, kwa sababu uzuri project za mwaka huu mimi nishamaliza kurekodi.
Okay.
Nishawakabidhi kwao, ni wao tu wanachukua, tunatoa. So yes, tayari nishamaliza.
Kwa una ngoma ya Januari mpaka Disemba. Okay.
Yes, kwa hiyo kwenye swala la video ya Wivu watu wawe attention tu. Zinaweza zikatoka video mbili kwa wakati mmoja. Inaweza ikatoka video ya Wivu na wimbo mwingine ambao utatoka ya February.
Oh. Okay.
Kwa hiyo wawe tayari kwa lolote lile.
Inspiration ya Wivu, nini kipo nyuma yake?
Wivu ni wimbo wa mapenzi ambao naamini walioko kwenye mahusiano wanaelewa kile nilichokiimba, kwa sababu unapokuwa na mwenzio kwenye mahusiano, kuna anaweza kafanya kitu kidogo ambacho yeye akakiona ni kidogo, lakini kwako wewe kikakuumiza, yani kikakupa wivu zaidi, so lakini akachukulia, ah, baby, mbona hii ni normal tu, mbona umechukulia serious, unaelewa?
Okay. Yeah.
Kwa hiyo kwenye mapenzi kuna kuwaga na wivu, na inavyokuaga kwenye mapenzi, mpenzi wako akimsifia mtu mwingine inakuwaga inakata, unaelewa kwamba bwana hivi na hivi, unaelewa, kwani akusifie ni nani? Unaelewa? Kwa hiyo ni bora mimi zile sifa nikupe wewe, that's why nikazimention mwenye kisura cha upole, unaelewa?
Yeah.
Yeah, kwa hiyo zile sifa nikupatie mimi mwenyewe, asikupe mtu mwingine, kwa sababu niko na wivu.
Okay. Pale ni Lugalo mliposhoot.
Yes, ni uwanja wa gofu. Naweza nikasema sijui ni Lugalo ile, kwa sababu ni sehemu ya jeshi ile.
Ah, okay. Yeah, si kule nyuma. Okay.
Yes, nyuma kule kwenye uwanja wa gofu.
Ukitokea hivi ndo unatokea nini ile inaitwa nini? Kuna pub moja inaitwaje?
Yeah.
Karibu na ile.
Yeah.
Yeah. Okay.
Ndio kule, yeah.
Oh, nice.
Yeah.
Nimependa sana zile shots.
Yeah.
So, plani zikoje sasa? Kama unavyosema kila mwezi utakuwa unatoa track. Hii ni ya Januari.
Yeah.
February kuna ngoma nyingine.
Kuna goma lingine Feb.
Na ni mwezi wa Valentine's. So itakuwa ni love song after Valentine's.
After Valentine, after Valentine. Yeah.
So hivi inabidi itembee mpaka Valentine's.
Yeah, sure. Kwa sababu ni wimbo ambao una maudhui ya kuendana na Valentine pia.
Okay.
Kwa hiyo tutaiacha mpaka Valentine.
Okay.
Yeah.
Nimesikia kuna story wakati tunashoot pale wa Harmonize naye pia alikuwepo wakati tunashoot.
Yes. Wakati tena tulikuwa tunamaliza ndo anaingia.
Aha.
Yes, ni wimbo wake mpya.
Ushat ambao ametoa hivi karibuni?
Yes.
Kamsha alioshirikishwa na Ibra.
Amefanya na yule dada yule. Yes. Yes, best friend.
Oh, best friend.
Yeah.
Okay. Wow, ilikuwaje? Maanake najua jamaa anapendaga sana kuhakikishaga talent kama zenu tena ni mnafanya vizuri, waga haziachi hivi hivi.
Yeah, sure. Sikupata nafasi ya ku story, lakini timu yake yote mimi ni brothers, kuanzia meneja yake, watu wake wanawazunguka kina Sam Chopole, Jose wa Mipango, ni watu ambao tunaheshimiana, wanajua ninachokifanya.
Ya kupiga na story. Okay.
Kwa hiyo niliweza kusalimiana na wale kwa sababu walikuwa eneo lile ambalo mimi nilikuwepo.
Okay.
Yeye Harmonize alikuwa kwenye gari.
Oh.
Yeah, so na wakati huo mimi nilikuwa namaliza, nimeshamaliza naondoka, ndo wao wanaingia. Kwa hiyo hatukupata time ya kuongea.
Okay.
Yeah.
Life is good. Umeongea hiyo mwanzoni kabisa. Sasa hivi hamuishi kama ulivyokuwa unaishi, mnaishi zamani.
Yeah. Yeah.
Niambie namna ambavyo muziki umeweza kuchange maisha yako kwa haraka sana.
Ndio maana nikakwambia tulivyokuwa tunaishi jana kuangalia TV kwa jirani
Siku hizi tunaangalia za kwenu.
za kwetu, tena kile tunachokitaka sisi ndo tunakiangalia. Si unaelewa? Kwa hiyo maisha yalikuwa hard sana nyuma, lakini sasa hivi alhamdulillah tunaishi vizuri. Tuna pa kulala. Nyuma tulikuwa hatuna pa kulala, lakini sasa hivi tuna pa kulala.
Okay.
Yes, lakini kikubwa hatujawasahau wale ambao walikuwa wanatuhifadhi pa kulala. Tuko nao sawa.
Okay.
Yeah.
Ulishagundua mashabiki zako wengi ni wa jinsia gani?
Yeah. Yeah, bwana, mashabiki zangu wengi sana ni wa kike.
Wa kike. Kwa sababu nakuta hata video zako nazo post za challenge nyingi, watu wa kike ni wengi sana.
Yeah. Yeah, wengi sana, sure.
Wanakufa sana na ngoma zako.
Kabisa. Yeah. Lakini haimaanishi kwamba na masela wapo, lakini wale sure, yeah.
Wapo wana kibao, lakini sometimes unajua hawaonyeshi, ila watu wa kike wako comfortable hata kuji snap na nini, yeah.
Ni wengi sana, yeah. Sure.
Okay.
Yeah.
Unaionaje hiyo love?
Nadhani wao ndo wateja wangu, kwa sababu naamini hata msanii wa kike anapotoa wimbo hategemei support kubwa sana kwa wanawake wenzie.
Okay.
Wanaume sisi ndo tuna support wanawake. Kwa hiyo ndo inavyogeuka pia kwa msanii wa kiume, pia support yake kubwa sana ni mwanamke. Kwa hiyo love ni kubwa, waendelee kusupport. Hukatazwi kumsupport platform, kumshabikia platform ya mwanamke, mwanaume, whatever.
Yeah. Na unajua ni nikwambie kitu kimoja.
Yeah.
Ukimpenda na mwanamke ushafanikiwa.
Yeah.
Kwa sababu gani?
Sure.
Mwanamke anaweza kumconvince mwanaume wake akupende, au sio?
Mpaka mwanaume wake. Yeah, kabisa kabisa.
Ila sio mwanaume kumconvince mwanamke. Watu wa kike wakitaka vitu vyao watalazimisha viwe, au sio?
Yeah, sure. Lazima na hata kama ukipenda lakini utasikiliza, ah sawa baby, nasikiliza. So unaelewa zile.
Utafanya yes. Kwa hiyo huo ni mtaji mkubwa sana.
Yeah.
Yaani ukiweza kuwawin watoto wa kike basi umefanikiwa sana.
Kabisa.
Which naona kwako na ndio imekuwa silaha yako kubwa sana.
Kabisa. Yeah. Kabisa kabisa.
Sababu nyimbo zako pia namna ambavyo unaimba na nini zimekuwa very catchy na watu naona the way ambavyo wanaenjoy, asilimia kubwa watu wa kike zimekuwa zinawamaliza kabisa.
Yeah. Yeah. Yeah, kabisa.
That's good, man.
Yeah.
So nini plans? Ongea na mashabiki zako sasa hivi, anything ambayo una feel unaweza ukasema kwa wakati tunamaliza.
Kwanza nipende kuwashukuru kwa support yao. This is January 2023.
Niwaambie huu mwaka bwana ni mwaka wa kupinduka, ni mwaka wa platform kuwa hatua nyingine tena. Kwa hivyo endelea kunisupport, endelea kuonyesha mchango wako kwa sababu bila wewe hakuna platform. Mimi naamini katika nyinyi, kwa hiyo endeleeni kunisupport. Wivu shatoka, video lyrics iko YouTube pale, lakini msiache kustream kwa sababu audio ndo mipunga yenyewe, au vipi? Wasiache pia kunifollow Instagram, natumia platform_tz. Yeah.
That's right. So nenda katazama wimbo wake mpya Wivu. Of course sio wenyewe tuliweka kwenye community yetu hapa. Kama ulikupita pitia hapo utaona link moja kwa moja ambayo itakupeleka kutazama ngoma yake mpya. And then unaweza ka show some love huko na chochote cha kumwambia, mtamalizana naye huko kwenye platform zake kama jina lake lilivyo platform, au vipi?
Yeah.
Mimi naitwa Chris Favors. Thank you so much for watching. See you guys next time.
Bwana brother.